Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo? Karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kugonga vichwa vya habari kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ebana, baada ya klabu ya Young Africans siku hii ya leo kuweza kutangazwa kuwa mabingwa katika mashindano ya NBC Premier League na kuwa mabingwa kuweza kuchukua kombe la NBC Premier League kwa mara ya tatu mfululizo, hatima yake bwana, mashirika tofauti tofauti yameweza kuona hiyo habari, lakini pia yameweza kuchambua kuhusiana na swala hilo moja kwa moja baada ya klabu hiyo Young Africans kuweza kutoa ubingwa mara tatu mfululizo kuweza kuchukua kombe hilo la NBC Premier League. Bwana, tayari shirika kubwa la habari kule nchini England limeweza kunasa hiyo habari moja kwa moja na kuweza kuichambua kuhusiana na Young Africans kuweza kupata ubingwa katika mashindano haya ya NBC Premier League, huku ikiwa ni mara yake ya tatu mfululizo kuweza kuchukua kombe hilo la NBC Premier League. Bwana, ndugu wanamichezo, kabla hatuja kusogezea taarifa hii kiundani zaidi, tukukumbushe kuweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii, lakini pia utabonyeza alama ya kengele itakayotokea pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Lakini pia tukushukuru wewe ambaye tayari ushatuchagua na kubonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe. Na tukiendelea kusogezea habari hii moja kwa moja, shirika kubwa la habari kule nchini England limeweza kuichambua klabu hiyo ya Young Africans siku hii ya leo baada ya kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi ya NBC Premier League, huku ikiwa ni klabu pekee ambayo ina pointi nyingi, pointi takriban 71, na pakiwa hamna timu nyingine yoyote ambaye ina pointi nyingi au ambaye itakayeweza kuifikia klabu hiyo ya Young Africans kwa pointi, huku nafasi ya pili akiwa ni Azam na yeye akiwa na pointi 57 na akiwa amegongana na Simba Sports Club na yeye akiwa na pointi 57. Kwa hiyo kwa mechi zilizobaki ni kwamba hakuna timu yoyote itakayoweza kuifikia klabu hiyo Young Africans kwa pointi, na hatima yake imeweza kutangazwa kuwa bingwa wa ligi ya NBC Premier League, huku baada ya kuweza kutangazwa kuwa champion wa mashindano hayo ya NBC Premier League, shirika hilo moja kwa moja liliweza kuchambua klabu hiyo Young Africans, lakini hasa hasa likiweza kumchambua kocha Miguel Gamondi, kocha ambaye ameweza kuifanikisha klabu hiyo ya Young Africans kuweza kufikia mpaka hapo alipofikia kuweza kutoa ubingwa, huku akiwa wanasubiria tu kuweza kucheza fainali kama vile tu kuweza kukamilisha ratiba, lakini kwamba mpaka sasa hivi ikiwa moja kwa moja wenyewe ndio mabingwa na hakuna timu nyingine yoyote ambaye itaweza kuifikia klabu hiyo ya Young Africans kwa pointi. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi tayari kwamba Young Africans ameweza kutangazwa kuwa bingwa. Shirika hilo limeweza kumchambua kocha huyo Miguel Gamondi, lakini pia limeweza kumpa sifa zake, lakini pia limeweza kutazama CV zake ambazo zimeifanya kwamba klabu hiyo Young Africans kuweza kumchukua kocha huyo Gamondi, lakini pia wameweza kuongea sana kuhusiana na kocha huyo. Lakini baada ya hapo hawakuishia hapo, wakaanza kutazama baadhi ya wachezaji katika klabu hiyo ya Young Africans, huku moja kwa moja wakitazama wale wachezaji ambao wako vizuri na wachezaji ambao wanaibeba sana klabu hiyo Young Africans, wakianza kumtazama kama mchezaji Aziz Ki, wakianza kumtazama, wakianza kumsifia pia, lakini pia wakianza kuangalia uwezo wake yuko vipi. Lakini baada ya hapo pia wakaenda kumtazama mchezaji kama Pacome Zouzoua, na yeye wakaanza kumsifia kidogo, wakampa sifa zake kutokana na uwezo wake, kutokana na performance yake, na wakaweza kumuongelea sana. Lakini baada ya hapo pia wakaweza kumuongelea kipa ambaye ameweza kuifanikisha klabu hiyo Young Africans kuweza kufanya vizuri, lakini pia kuweza kuzuia mashambulizi ya hapa na pale katika mechi tofauti tofauti. Djigui Diarra ukiweza kumuongelea na ukiweza kumpa sifa zake na ukiweza kusema kuwa ni kipa ambaye yuko vizuri, ni kipa ambaye yuko bora sana, ni kipa ambaye anafaa kweli kucheza klabu hiyo Young Africans. Lakini pia wakiipa sifa sana na kuipa hongera sana klabu hiyo Young Africans waweza kutoa ubingwa huo, na huku akiendelea kusema kwamba klabu hiyo Young Africans ni klabu ambayo inakuja kwa kasi sana Afrika, katika klabu bora Afrika, yenyewe ni klabu mojawapo ambayo inakuja kwa kasi sana na ni klabu ambayo inafanya vizuri sana, lakini hasa hasa katika mashindano yake ya ndani, lakini pia hata katika mashindano ya nje, hasa katika mashindano ya CAF, katika mashindano ya kombe la mabingwa barani Afrika, ni klabu ambayo inafanya vizuri, huku akiangalia katika msimu huu imeishia katika hatua ya robo finali, lakini imefanya vizuri sana, imeonyesha uwezo wa kutosha kabisa. Ni kwamba klabu ambayo iko vizuri na ni klabu ambayo inakuja kwa kasi sana na ni klabu ambayo kwa sasa hivi inafuatiliwa sana Afrika, lakini hata nje ya Afrika, lakini pia ni klabu ambayo ina wafuasi wengi sana katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo ameweza kuiongelea klabu hiyo na kuweza kuipa sifa sana na kuweza kuipa hongera mpaka sasa hivi, huku ikiwa inasubiriwa tu fainali iweze kuchezwa ili kuweza kukamilisha ratiba, lakini mpaka sasa hivi.
Hivi tayari Young Africans tayari ni mabingwa, tayari wameshaweza kuchukua kombe hilo la NBC Premier League. Hiyo ilikuwa ni habari siku hii ya leo ndugu mwanamichezo, tumekusogezea kuhusiana na shirika hilo nchini England kuweza kuchambua klabu hiyo Young Africans, na hii yote bwana imetokana mpaka sasa hivi klabu hii ya Young Africans imekuwa inafuatiliwa na mashirika makubwa makubwa tofauti tofauti baada tu ya mechi yake ya mwisho ile ambayo Young Africans alicheza na Mamelodi ambayo ilikuwa ni ya kombe la mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali. Young Africans alionyesha uwezo mkubwa sana pale katika mchezo ule, lakini pia tunaona Stephane Aziz Ki aliweza kupata goli na goli lile likaweza kukataliwa, likaweza kutia gumzo sana goli lile, hatima yake kwamba toka hapo tu mashirika tofauti tofauti walianza kuifuatilia klabu hiyo Young Africans, waliweza kuichambua klabu hiyo Young Africans. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kila hatua ambayo klabu hiyo Young Africans inapiga basi unakuta mashirika tofauti tofauti wanaifuatilia na kuweza kuichambua kutokana na taarifa tofauti tofauti. Ndugu wana michezo, na sisi hatuna la ziada, tumekusogezea siku hii ya leo taarifa hii. Tafadhali tukukumbushe tu kuweza kubonyeza maneno yaliyo subscribe kama bado huja subscribe, lakini pia usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare kuhusiana na taarifa hii. Toa angalau neno moja tu kuihusu klabu hiyo ya Young Africans baada ya kuweza kuwa mabingwa, kuweza kutangazwa siku hii ya leo kuwa mabingwa. Toa neno moja hapo ndugu wana michezo, kama utatoa ni hongera kwao au kama utatoa neno gani, basi itakuwa ni vizuri zaidi ili kuweza kuwapongeza klabu hiyo Young Africans kuweza kutoa ubingwa ikiwa ni mara ya tatu mfululizo. Asante sana, si hatua la ziada, tukutakie tu siku njema.